Yes, ladies and gentlemen, karibu sana Syli Classic TV. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kuwa na sisi. Asante kwa sababu unatisha kinoma noma. Alafu sisi tunakwambiaje, tunakupenda sana ese, kwa sababu uko na sisi bega kwa bega na kila kitu kinakwenda fresh kuanzia Instagram mpaka YouTube. Tuna make headline kwa jina moja tu, @SyliClassicTV. Oi, kabla sijakwambia tuna nini mwanangu, kwanza tuanze na hawa jamaa ambao wanasababisha sisi tuendelee kuenjoy, tupepe kwa hewa, alafu tunakuwa tunajigamba kinoma noma, na maanisha TKB Mini Supermarket iko Swahilini. Kwa wale watu ambao tunatokea sehemu tofauti tofauti, kama ukifika Bukoba tu au vipi bwana wewe ulizia tu Uswahilini kwa wapi. Ukifika maeneo yale utakutana na Mini Supermarket inaitwa TKB. Pale kuna kila aina bidhaa, yani bidhaa zote ziko pale. Kwa hiyo wanangu wenyewe wa Bukoba, fika pale ili uweze kuenjoy vitu vikubwa sana. Kulingana na time sitasema kimoja kimoja, lakini nishakufahamisha kwenye vitu vingine ambavyo vinapita. Anyway, utakuwa unaona vitu vingi sana vinavyopatikana pale TKB. Asante na saluti kubwa kwako. Yes, mimi naitwa Jay Waladha, amekandamizwa pale Instagram, andika Jay Waladha. Behind the camera anaitwa IM Kasa mwenye shoti zake. Oya, huwezi kuamini mwanangu, tupo na bongo mmoja wa celebrity star maarufu. TV inasema kila ambacho sisi tuko nacho. Tupo na DJ Zero. Brother, inakuaje?
Yoi. Kama kawa.
Shwari.
Mzuka mwingi.
Karibu tena Bukoba, maana najua sio mara ya kwanza.
Yes, sio mara kwanza. Asante sana.
Yes. Wakati umekuja na sasa hivi kitu gani kimebadilika Bukoba?
Hali ya hewa imekuwa nzuri sana. Hali ya hewa imekuwa nzuri nzuri nzuri, tofauti na kipindi kile. Kwa mimi kama mgeni, si unajua, hali ya hewa imekuwa nzuri sana. Yeah.
Tumeanza kusikia DJ Zero, wengine tunakuona kitambo kidogo, unafanya vizuri sana, lakini hatuoni kama kuna international DJs ambazo wewe unazifanya. Kwa muono wangu mimi, si wewe, kwako wewe unaionaje hiyo?
Unajua huwezi kuwa international kama hujafanya show za nje. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hustling zangu mimi sikubahatika kusafiri nje ya nchi. Nazungumzia majuu kwa Marekani wapi, sikubahatika kwenda kufanya show. Lakini I hope itatokea tu siku kwa kile ambacho nakifanya uzuri kinaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo international ni mtu ambaye amefanya show za nje mbalimbali. Sio mimi nakuja Bukoba narudi Dar najiita international. Mimi najiita, mimi sio international bali mimi ni professional wa hizi kazi. Yeah.
Kwa kuna mpango wote wa kuwa international au tunaiacha tunacheza tu ndani ya Tanzania peke yake?
Of course mpango upo kwa sababu industry yetu inakuwa kila siku. Sawa, na unajua zamani DJ ulikuwa unachukuliwa poa poa tu, lakini sasa hivi DJ ni kazi kama kazi nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kazi zipo na zinakuja, na soon nyie wenyewe mtaanza kusema Zero International. Sio mimi nitajiita international kwa yale ambayo nitakuwa nayafanya au kazi zangu ambazo nitakuwa nazifanya aidha nje ya nchi na vitu vyangu vingine ambavyo nitakuwa navifanya, kwa sababu nipo kwenye mkakati huo. Siwezi kuviongelea sana kwa sababu bado havijakamilika. Si unajua? Yeah man.
Labda kuna package yoyote ya Zero ambayo kama tunavyoona ma DJ wengine, I'll say wasanii pia tunaona wanakuwa na package zao nyingine, labda kuna t-shirt, kuna nini, kuna bidhaa nyingine tofauti na DJ ambayo tunaweza watu wakaiona sasa hivi ndio anajua da, kumbe kuna naichi kutoka kwa mwanetu, kwa ndugu yetu DJ wetu bana
Zoom hapa. Unaona nini hapa?
DJ Zero.
Umeona?
Bonge moja full.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo navifanya. Kwa bahati mbaya tu nimechelewa, mzigo sijaja nao wa kutosha, lakini kuna baadhi ya watu especially nyewe wenyewe pia mtapata hizi t-shirt usiku wa leo pale club, au sio? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo navifanya, vingine ni nje ya kazi yangu. Sitapenda sana kuviweka hewani, lakini jua kuna vitu Zero anafanya ukitoa DJ, but kuna vitu vingine anafanya. Yeah, man.
Mjengoni pale ma DJs kibao mnakuwepo na kunakuwa kuna show moja kubwa sana ambayo inafanya vizuri XXL, si ndio? Na inaonekana ma DJs mnakuwa wengi wengi kidogo. Hii inakuwaga inakaaje upande wako? Kwa sababu tukiangalia ma DJ mnakuwa wengi wengi kidogo, alafu watangazaji pia wengi wengi. Kwako inakupa shida gani?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama kuna shida kwa sababu Clouds ni radio namba 1, Clouds ni radio ya vijana, Number 1 radio station, hakuna XXL ndo kipindi namba 1 cha vijana. Kwa hiyo tunapokutana DJs tofauti tofauti au presenters kuwa wengi, tunakuwa tuna share ideas mbalimbali. Ndio maana show yetu pia inazidi kuendelea, lakini ningekuwepo sengine 020202, labda kuna vitu vingekuwa vina miss, lakini pale tuko wengi, unaona kuna Scratch, kuna Senorita, kuna nini, hata burudani pia inakuwa inapatikana, yani inakuwa yani ushanielewa sijui. Yeah man. Yeah.
Bana, bado tunasimama tu hapo hapo. Kwa mfano kwenye playlist yako ni ngoma gani ambayo hatuwezi kuisikia kabisa? Yani kwamba da, yani playlist ya Zero hatuwezi kusikia ngoma fulani. Ni ngoma gani ambazo na kwa nini tusizisikie?
Unazungumzia radio sasa au
Yes. Radio kwa sababu tunakusikia sana kwenye radio, ndo sehemu ambayo ni kubwa sana sisi tunaisikiliza. Kwa hiyo tuzungumzie kwanza radio, kwingine tutazungumza mimi.
Kwa mazingira ya show yangu ambayo naifanya mimi, hii ni show ya vijana. Yani na muda wangu ni saa 7 mpaka saa 10 pale. Kuna nyimbo ambazo siwezi kucheza kwa kweli. Kwa mfano kama Mtaji wa Masikini, yani boringo boringo zile pale kwangu mimi haziwezi kuingia kutokana na show yangu ambayo naifanya. Lakini mziki mwingine wote uliobaki wa vijana, walika tofauti tofauti, au sio, unachezwa pale kwenye XXL. Kasolo tu baadhi ya hizo nyimbo kama maboringo, masebene sebene yale kwa kweli kwenye show yangu mimi au kwenye show ya XXL zile uwaga hatuchezi.
Bana, kuna issue moja kubwa sana ambayo na make headline sasa hivi mjengoni, au vipi bwana? Tunakwenda pale pale. Hivi Dozen bwana hayupo mjengoni.
Oh, kwa hiyo kumbe mwanangu ulikuwa unazunguka, ulikuwa unataka kuja hapo tu au vipi?
Hapo hapo hapana, ni moja kati ya maswali ambayo sasa hivi tukikutana na mtu yote kutoka mjengoni usipomuuliza hilo basi unaonekana ufuatilii chochote. Kwa hiyo tunaomba pia na support yenu pia tunapouliza hili kwamba Dozen sasa hivi hayupo mjengoni. Kitu gani ambacho mnakimisi kutoka kwake? Hasa wewe unachomisi? Brother.
Kiukweli mimi sina ninachomisi. Mimi niko poa yani. Chama la wana linasonga yani. Maisha yanaendelea yani fresh.
Gap lolote linaloonekana kutoka kwake?
Nikuulize wewe ambaye uko nje, mimi ambaye niko ndani mimi fresh tu. Kama umesikiliza XXL tangu aondoke kwa Dozen, nafikiri utakuwa umeona. Labda wewe ambaye uko nje ndo niambie, mbona hivi, mbona hivi, mbona unapiga mziki unatetemeka, whatever. Lakini mimi tuko poa na timu yangu, mashambulizi yanaendelea na vitu kibao vinakuja. Double XL for life man.
Oya, maneno yenu acheni, hakuna kinachopungua, hamna kinachomisiwa. Kwa hiyo shughuli bado inaendelea kama kawa na pindi linaamka kweli kweli.
Tatu wana wanaamsha.
Tunastiki tu pale pale wakati tunaelekea kumaliza. Hivi Diva bwana, Diva saizi anarudi tena. Hivi wakati amesimama pale ilikuwaje? Yaani ilikuwa amesimama kwa sababu ya zile nani zake, itifaki nani, stori zake yeye na wasanii kuitirafiana nao, kuonekana amekuwa mtovu wa nidhamu, au ilikuwaje? Au alikuwa likizo? Wewe unaweza ukawa unajua kwa sababu ni washikaji, ni watu ambao mnafanya kazi sehemu moja.
Kweli ni washikaji na tunafanya kazi sehemu moja. Lakini unajua kwenye kazi kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana utaratibu wake. Hata mnapoenda kuchukua mikataba unajua kila mtu anaenda yeye kama yeye. Hata mshahara wa mtu wewe huwezi kujua yeye analipwa kiasi gani, analipwa kiasi gani. Kila mtu ni na issue yake mwenyewe. Kwa hiyo yaliyotokea ni yeye. Siwezi kuongea chochote kwa sababu sijui chochote. Mimi namuona na niko naye ofisini. Nyie tu wa kwenye radio ndio mlikuwa hamumsikii, lakini mimi nilikuwa namuona ofisini, niko naye ofisini. Kwa hiyo hivyo vitu vingine no comment.
Lakini jamaa anarudi Jumatatu, sisi tunaanza kumsikia.
Sawa, sio ndio maana nakwambia mimi namuona ofisini. Kwa hiyo ina maana yupo. Sio kwamba alikuwa haji ofisini. Mimi napishana naye kwenye ngazi pale mjengoni, malanchi nini nyuma pale. Wote tunakutana naye fresh na tutapiga story fresh. Yeah man.
Sawa, umepewa CD mbili, moja ya RJ the DJ, nyingine ya Omi Crazy Kicha. Unaanza kusikiliza nani na kwa nini?
Sijaelewa, nimepewa CD.
Yaani unapewa tu CD mbili. Yaani washikaji tufanye wanaimba au wametengeneza mixtape yao wameweka kwenye CD. Tufanye wametengeneza mixtape wameweka kwenye CD non stop ile. Alafu umepewa ya Omi Crazy na RJ the DJ. Utaanza kusikiliza nani na kwa nini?
Huyu bana bana. Wataka kunigombanisha na watu. Anyways, mimi nitasikiliza zote. Nitasikiliza zote. Sasa ile itakayokuwa mkononi basi ndio itakuwa ni ya kwanza, lakini siwezi kusema nitaanza ya RJ au ya Omi Craze, no. Itakayokuwepo nitasikiliza zote kwa sababu nawafahamu kama ma DJ ambao tuko nao, wao wanapiga huku, Zero wanapiga huku. Nitasikiliza brother.
Lakini mnawasiliana, si kuna magrupu fulani hivi na nini?
Tunawasiliana. Yani tunawasiliana. Unajua Kwenye kazi, yani wewe unavyomsikia Zero yuko XXL, sio kwamba Zero haongei na DJ wa Magic FM huko, labda tunaongea kama kawaida, lakini tukifika kwenye kazi basi kazi zifanyike, kazi ifanyike.
Kazi ifanye.
Ushikaji kwenye kazi siku zote inakuwaga hakuna.
Asa hapo hapo kwa mfano ndo leo tuseme unaenda Muleba pale, alafu umepelekwa kisirisiri tu pale pap unakutana na RJ the DJ na wewe. Hivi nani ataanza kupiga show? Yaani kwamba tuanze na nani, nani amalize? Kwa sababu unajua mtu anapoanza tunamweka level fulani, mtu anapomaliza ni kama tunavyoangaliaga Fiesta. Bwana sisi tukionaga umepanda, mimi ni mmoja kati ya shabiki wa Fiesta. Tukiona umepanda pale DJ Zero nini safi headphone zako, ukianza kuscratch pale, mimi kuanzia leo nakuwa nasikia nimetakasika kwamba leo kweli naangalia show ya Fiesta. Kinanuka leo ndo naelewa sasa kinanuka. Sasa sijui kwa mfano ndo umekutana naye pale. Wewe ndo naanza au yeye ndo anaanza?
Sitaki kuiongea kwa ubaya, lakini ndivyo ilivyo. Yeye akiniona mimi sehemu lazima awe na hofu. Sijui unanielewa. Lazima awe na hofu kwamba Zero yupo hapa, inakuwaje? Kwa hiyo kwa sababu tunafahamiana, lazima kwanza lazima tutaongea tu kwamba bana, vipi, poa, inakuwaje, poa, tuko wote? Ambaye yes, tuko wote. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na hofu na yeye, ila yeye lazima atakuwa na hofu na mimi. Yeah.
Ata lazima heshimu.
Of course, sasa yeye sasa hofu yake sijui itakuwa wapi, kwenye kuspin na kwenye kuscratch whatever, lazima atakuwa na hofu na mimi. Kwa sababu unajua kila kitu, tuongee ukweli, kuna levels. Yeah, kuna levels. Kwa hiyo sio mimi huwezi kunifananisha na yeye, na yeye huwezi kunifananisha na mimi. Na yeye naamini anajua hilo. Sio kwamba si DJ mbaya, no, ni DJ mzuri, lakini kuna levels.
Lakini kuna story bwana, mimi naisema bwana, leo anasemaga Zero na ni RJ bwana ni mtu wa next. Yaani next weka nyingine, weka nyingine. Wewe ni mtu ambaye unaandaa vitu vingi sana kwa wakati mmoja.
Kwa nataka kusema afu wewe unataka kunichonganisha huyu jamaa huyu.
Bwana, hiyo kitu lazima nawe utakuwa unaijua.
Mtu wa next unamaanisha nini? Yaani kwamba yeye kama kasi kama radio CD tu anabonyeza wimbo wa kwanza, wa pili, ana skills zozote anazozionyesha pale akiwa kwenye stage, au unamaanisha nini?
Ndio ninachomaanisha. Nafikiri nawe unakijua.
Mbona lazimisha nakijua. Anyways, kwa bahati mbaya au nzuri mimi sikubahatika kuona show ya RJ. Sijabahatika kuona, yani kumuona ana spin hivi sijabahatika. Kwa hiyo kama wewe umeona basi
Oh, umekuwa msala wangu.
msawa. Subiri wakufanya.
Sawa. Bwana, kila kazi inakuwa na changamoto zake bwana. Kazi yoyote inakuwa na changamoto yoyote ile. Kazi yako inaonekana ni kazi fulani ya starehe. Yaani ni kazi fulani ambayo unafanya watu wanafly, wanaenjoy. Hata wewe mwenyewe unaifanya unaenjoy, unafurahi. Sio kazi ya kufanya unalia. Changamoto inakuwa wapi pale? Kwa sababu kuna mtu anajua hawa jamaa hapataki shida hawa, anaga, yani akishapanda pale akipiga muziki akishuka amevuta chake, maisha yanaendelea. Lakini kumbe kuna changamoto watu hawazijui. Tunaweza tukashare nao.
Kwa kweli kwenye kazi zetu hizi za DJ kuna changamoto nyingi kweli. Sana sana unajua DJ, kila mtu anajua DJ ni mtu malaya. Umeelewa? Yani DJ, yani wewe ukishasema DJ tu unaonekana yani da pusi kabisa ili jamaa hili. Yani hata kipindi kile wakati mimi naingia kwenye ndoa, wife ndugu zake, yani wewe unaolewa na jamaa yule, yani
Naona na watu 600 kidogo.
kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana, lakini mwisho wa siku sio hivyo ambavyo watu wanafikiria, unajua. Sio hivyo. Ndio maana narudia kusema kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Changamoto nyingine tunapokuwa kwenye kutoa burudani. Unajua mimi kazi yangu ni kutoa burudani. Kwa mfano kama usiku wa leo mimi nakuja kutoa burudani. Burudani gani naijua mimi. Umeelewa? Sasa changamoto unapokuwa kwenye kutoa burudani, kuna wale watu wanaokuja kurequest. Wewe una spin pale unafanya mambo yako, kuna jitu huko liko nyuma, kwa sababu ile kazi kama ulisema ni starehe, watu wanakunywa, watu wanafanya nini, watu wana enjoy. Jitu tu limetoka huko, naomba wimbo fulani, wimbo fulani, wimbo fulani. Sijui umeelewa. Sasa wewe unaweza ukamuitikia, lakini kwa muda ule ambao wewe uko pale unacheza mziki au unapiga mziki, huwezi kusikiliza request yake. Kwa hiyo lazima uitafutie time au utamuitikia. Kwa hiyo mtu anaweza kaondoka akaona jamaa analinga sana, fala tu, maneno maneno yakaanza kutoka. Au anaweza kuja na kinywaji pale, kwa sababu hizi mashine kwa kweli tunazotumia tunanunua bei mbaya, bei mbaya mno. Na mashine yoyote au chombo chochote cha umeme kikiingia maji kidogo, shughuli imeisha.
Ili imeisha. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Kingine tunapendwa na wanawake. Basi tupende tu.
Watu wa bebezi.
Sasa mimi sio mtu wa babies ila tunapendwa, unajua ukishakuwa DJ yani hivyo.
Unachomshauri upcoming DJ ambaye anakuja sasa hivi na anaona DJ Zero umeinspire watu wengi sana. Mi pia ningekuwa nisingekuwa na present, nafikiri ningekuwa na mimi napita kwenye njia zako niwe DJ. Director wangu pia anajaribu sana kupiga piga. Ukimuuliza akwambia Zero hapa nimetulia hapa napiga. Si unaelewa? Kitu ambacho nawashauri.
Unajua sasa hivi ma DJ wamekuwa wengi. Wengi wengi wengi. Alafu unajua mtu unaweza tu kakaa ukamwona Zero anafanya kitu na wewe ukaamka na mimi nataka kuwa DJ. Hiyo haiwezekani. Lazima ukipende kwanza, au sio bwana? Kwa mfano kama mimi ukiangalia, mimi ni professional kweli, yani mimi sijisifii, yani mimi sehemu yoyote unachoniweka, yani yoyote atakayekuja mbele yangu wao ndo watakuwa na off na mimi. Umeelewa? Kwa hiyo sio tu kusema eti kwa sababu fulani ni DJ basi na mimi nataka kuwa DJ. Zinafunguliwa academy sasa hivi kibao za DJs. Lakini mtu nakuta anaenda kwa sababu ya fulani, anamaliza miezi yake mitatu pale, lakini hana anachojua. Hana anachojua. Kwa mfano kama mimi, nikupe siri, mimi sijaenda shule kuhusu DJ. Sijawahi kwenda eti kufundishwa eti hii ndo waya, hii ndo nini. Hii ni talanta tu ambayo tangu utotoni nilikuwa nayo, gombana gombana na wazee, masuala ya miziki miziki, vuruga vuruga. Hata siku nikikupeleka upige interview na mama yangu, atakwambia kabisa kwamba huyu jamaa huyu, mwache tu, mwache tu awe huko na shughuli zake basi basi basi. Kwa hiyo cha kuwashauri hawa ma DJ wapende kwanza, yani wasifanye kwa sababu Zero DJ sijui anapata hela na drive ndinga kali. No, penda kwanza kile kitu, kikishakuwa moyoni basi utafanikiwa tu. Siku zote ukiweka nia kwenye kitu fulani, ipo siku Mwenyezi Mungu atakufungulia milango kabisa kabisa. Au unaogopa nyuma ya kamera huko?
Sawa. Bana, saa hizi hatuwezi kufanya interview tukaimaliza kwangu mimi bila kuzungumzia serikali yetu kidogo. Saa hizi kuna story inasema kwamba kuna kama ka challenge kamewekwa mtandaoni kwamba ukiambiwa utaje mambo matatu ambayo amefanya mheshimiwa. Sasa Syli Classic bwana, tupate bless yako pia kwamba mheshimiwa amefanya hiki na hiki na hiki kwako wewe, yani ambacho tumekiona kwa mheshimiwa rais wetu.
Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi na bado anaendelea kufanya vitu vingi. Umeelewa? Na vinaonekana, sio kusema eti kwamba mimi sivijui, vinaonekana manini ma flyover yale, mavitu kibao yani yanaonekana, mareli ya umeme, sijui matreni, sijui manini. Kiukweli vitu vinaonekana amefanya, na tukimpa tena na tunampa mitano ya kwake, hamna upinzani.
Mitano ya
Tuendelee kushine bana. Sasa hivi bongo kama Ulaya, mzee wangu, mara mwisho umekuja Dar lini na basi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Bana, hivi mara mwisho umekuja lini Dar na basi?
nafikiri mwaka jana 2019.
I say, sasa ukija leo ama kesho ama next week wherever, mzee wangu utapotea pale Ubungo. Unakubaliana na mimi? Unakataa?
Tunaona kwenye mitandao, tunaona lazima tupotee.
Sasa kwa nini usimpe akaongeza tena miaka mitano?
Mitano mingine.
Swali lingine. Jamaa hapa ndo ameniambia nikuulize. Bwana, tuna enjoy tu au vipi bwana wanangu?
Sasa, wala saa tumemalizana na mnyama wetu DJ Zero, mmoja kati ya Inspired DJ. Asante kwa kuendelea kuangalia Syli Classic, subscribe, like, comment, lakini pia interview imekuwa poa sana. Kila ulicho notes tuwekee pale comment inakuaje, tunacheza cheza vipi nayo. Instagram pia naamini pia itakuwa fresh kinoma kama utatutagi, itakuwa bab kubwa. Asante kwa TKB Main Supermarket iko Bukoba. Asante sana kwa sababu wale ndio wanatufanya sisi tuvimbe, tu enjoy vitu vizuri au vipi bwana? Mimi naitwa Jay Waladha pale Instagram wa Mikanda Mizara IVMC Super Brand, andika Jay Waladha peke yake. Nyuma ya kamera sasa mkali wangu wa shoti, I am Kasa, baba la baba dingi, mzee wa kuliendesha. Asante, bye bye.
Yo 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 yo, mambo vipi? Mimi naitwa DJ Zero kutoka Clouds FM. Unanipata kuanzia saa 7 mpaka saa 10 jioni kwenye Double XL au vipi? Niko na wanangu pale na timu yangu nzima ya ushindi au vipi bwana? Sasa unajua nini? Usiache kutazama Syli Classic au sio bwana? Habari zote za watoto wa mjini ziko hapa.